Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Diwa KOTV. John Heche huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini John Heche ameweza kufunguka kwamba siku ya leo ilikuwa ni ngumu sana kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na nukuu hichi ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter: siku kama ya leo usipokuwa imara unaweza kukata tamaa mapambano ya nchi kama yetu. Jaji anasema kesi imeahirishwa mara 10 ambazo ni siku 140 bila sababu kuandikwa, haijamuathiri mtuhumiwa. Majaji wanakubaliana kwa hoja za Lissu nyingi, alafu anasema hata hivyo hayo makosa hayatarekebishwa hapa. Makosa ya jamhuri ilipaswa jamhuri waadhibiwe, leo anaendelea kuadhibiwa mtu anayetuhumiwa. Hii ni haki ya aina gani? Sababu kama hizo ndizo sababu tupambane zaidi bila kukata tamaa. Tukikata tamaa wengi wataumizwa sana. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusu kile ambacho kilikuwa inaendelea katika kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu, kesi ya uhaini. Una maoni gani kama Mwanakeo TV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section kwa hichi ambacho amezungumza makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kwamba siku ya leo ilikuwa ni siku ngumu kweli kweli. Usipokuwa imara unaweza ukakata tamaa, lakini pia majaji anasema kesi imeahirishwa zaidi ya mara 10, lakini ambayo na mtuhumiwa amekaa zaidi ya siku 140 na kesi imeahirishwa bila sababu za msingi. Kama una maoni tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Tukutane wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Bye bye.